Hofu na huzuni vimetanda katika kijiji cha Gedamara wilayani Babati mkoani Manyara kufuatia kifo cha kikatili kilichomkuta mtoto wa miaka 13 Suzana Samueli ambaye alikuwa mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya msingi ya Yatsea. Suzana ameripotiwa kubakwa na baadaye kuuawa kikatili kwa kuvunjwa shingo na kuchomwa na kitu chenye ncha kali katika macho yake na sehemu za siri, huku mtuhumiwa tukio hilo akidaiwa kuwa ni kijana anayekadiriwa kuwa na umri wa kati ya miaka 28. Tukio hilo linadaiwa kutokea tarehe 29 Aprili ya mwaka huu 2025, ambapo Suzana aliondoka nyumbani kuelekea shuleni siku ya Jumanne, lakini hakurudi, jambo ambalo liliwatia wasiwasi wazazi wake, ndugu, jamaa na marafiki, ambapo walianza kumtafuta kwa juhudi kubwa hadi walipoupata mwili wake Mei Mosi katika shamba la mazao ukiwa tayari umeharibika vibaya. Ripota wa Ayo TV kutokea Manyara Babati ametuletea simulizi kamili kuhusu sakata hilo. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti zaidi.
Agnes Haima Bamo kusiodosa urio maega. Sawa eh? Sasa leo sisi tuna wasiwasi watoto wetu wa sekondari ya Yasea wanaendaje shuleni? Sawa eh? Wanaendaje shuleni? Sisi kama kina mama tunahuzunika, tunawaza 11 tuamke asubuhi tusindikize watoto wetu. Je, tunapomsindikiza huyo mtoto na mimi mama siwezi kubakwa? Kama mtoto niliyemzaa anamrudi mdogo wake, anamrudi na mama yake, je, inakuwaje? Tunamwomba Mama Samia Suluhu atusaidie kijiji cha Gedamara, kata ya Galapo, wilaya Babati, mkoa wa Manyara. Tunamwomba atusaidie. Leo Jumatatu tunawapelekaje watoto wetu shuleni? Sawa? Watoto tunawasindikizaje? Mimi kama mama nitatoka asubuhi na mwanangu. Je, ikifika katikati ya mashamba nikishikwa mimi mtoto wangu anabaki wapi? Naomba Mama Samia atusikilize.
Jamani, mnatutendea haki? Si mtu uwe, si tubaki hapo mtuchinje. Gobrera faida gani na sisi? Kama anamkimbiza mhalifu wake anamtoa mlimani, kijana yake anapiga simu, anamwambia kamchukue mtu. Wazazi jamani, wa baba, wa baba, wa baba jamani. Mimi nataka kwanza mnijibu, kuna mwanaume aliouliwa na mwanamke? Yuko? Kwa nini wanaume wanauaga? Sasa kuanzia leo sisi wamama hawa tangia jana wamekaa porini, tulikuwa na mimi kule porini mpaka saa 3 usiku wa mama. Kiliko niambie, si kweli? Wamama wamekaa saa 3 usiku porini kule, watu walipozika wakaondoka.
Mimi naita Esther Daido Gene. Daido Gene. Jumanne mtoto wangu alienda shuleni. Mtoto wangu nimemsubiri mpaka usiku, nikasema labda yuko kwa jirani hapa Gedamara. Asubuhi nikatoka asubuhi nikachunguza, nikaenda shuleni kuuliza mwalimu kwamba mtoto wangu jana yuko shuleni, akasema ndio, tumeruhusu mtoto kwenye muda saa 10 yuko shuleni, ila nasikia ameshuka mbugani nyumbani na hajafika. Akawa siku hiyo ni siku ya Jumatano. Tukafanya upelelezi, anasema labda mtoto ameenda mjini, ameenda wapi, atapotelea wapi mtoto hapo shuleni? Siku hiyo ni Jumatano. Asubuhi ametoa hatua kwamba tupige wangi, labda tutafute mtoto au mahali alipo mtoto tutafute. Alhamisi ndio mtoto akapatikana mashambani kwa ajili ya wangi.
Mimi kwa jina naitwa Zainabu Abdillahi. Zainabu Abdillahi. Na huyu mtoto ni mtoto wa mke mwenzangu. Mtoto alipotea siku ya Jumanne, ambapo mimi nilikuwa ni umbali kidogo na huyu mke mwenzangu. Mimi nimepata taarifa Jumatano jioni kwamba mtoto hayupo. Kweli ilituuma sana, siku hiyo hatukulala kweli. Tulikesha kutafuta hata mashambani, kutafuta hata kuulizia watoto wenzao waliokuwa naye.
Wakatuambia kwamba Jumanne wa kwangu kulikuwa hakwenda shule, ila wajirani tulimuuliza wakasema alikuwepo shuleni, ila wenyewe walitangulia kufika. Baada ya hapo sasa tukasubiri tukasubiri, asubuhi wanaume wakaamka, ndio hivyo wakapiga yowe. Baada ya kupiga yowe wakaenda kumtafuta, si tukaenda nyumbani kwa mama huyu. Baadaye tunaletewa taarifa kwamba mtoto amepatikana, lakini amefariki. Amepatikana katikati ya mashamba ya alizeti, mahindi na mbaazi. Kiukweli sehemu aliyepelekwa huyu mtoto amepelekwa mbali kabisa, yani hata hapo ingekuwa hata angepiga wangi ya aina gani, hamna hata mtu hawezi kumsikia. Kiukweli iliuma sana. Baada ya hapo tulibaki tu sasa kumuomba Mungu, na ikapelekwa mochwari, sisi tukarudi nyumbani kuomboleza. Kwa taarifa si tuliyopata ya huko, mtoto kitu alichofanyiwa ni mbaya sana. Mtoto wetu anaingia hapa kichwani, hata tujui ndo amepigwa, macho ametobolewa. Alafu huku chini kwa walioenda kumuosha wanasema hamna kitu, ila si tulibahatika tu kuona uso kweli.
Ni ukweli ni kwamba huyo mtuhumiwa anaitwa Elias Daniel, umri wake ni miaka 26.
Ndio. Ndio. Mhm. Na
Mkazi wa Gidamara hapo hapo nani, yuko chini ya ulinzi sasa hivi kwa tuhuma hizo za kuhusika na hilo tukio la kubaka. Hatua ya upelelezi yani bado upelelezi haujakamilika kwa sababu kuna mambo ambayo ya kitaalamu ambayo hatuyafanyi sisi, tunategemea wenzetu. Kwa mfano, kuna masuala ya kutizama mambo ya DNA ambayo hatufanyi sisi, wanafanya wenzetu Dar es Salaam na Arusha. Kwa hivyo hilo ndio linatuchelewesha, lakini otherwise mambo mengine yote ya kiupelelezi yamekamilika.
Mhm.
Ni mpaka hapo.
Mhm. Na mtuhumiwa pengine alikamatwa katika mazingira gani?
Sitaki kuelezea jinsi alivyokamatwa nani, kwa sababu ukiona mtu tunamkamata maana yake kuna vitu vinamuunganisha na hilo tukio. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanamuunganisha na hilo tukio ndio tumemkamata. Sitaki kupreempt upelelezi.
Na wananchi wa Gidamara hivi sasa wamekumbwa na hofu kubwa sana kufuatia kile ambacho kimetokea, kwa sababu wanasema hili ni tukio la nne kutokea. Ni nini ambacho pengine unaweza kuwaambia wananchi wa Gidamara na wananchi wa mkoa wa Manyara?
Swala la kwamba yes, hilo ni swali zuri umeniuliza. Swala la kwamba hili ni tukio la tatu, ni la nne, kwa sababu kuna matukio matatu yametokea. Hayo matukio matatu sisi hatuyajui na were not reported to us. Tunasikia tu kwamba kuna matukio matatu yalifanyika, lakini hayakuripotiwa kwetu, na ni bahati tu kwamba baada ya tukio hili ndio tunaambiwa kwamba kuna matukio mengine matatu. Na hiyo ni baadhi ya, nimekuambia kwamba mambo hayo ni baadhi ya ushahidi wa kimazingira ambayo pia unatusaidia kumshikilia huyu kijana. Ndio.
Kwa hivyo wananchi mnawaambia nini hivi sasa?
Si unaona hapo kwamba kuna matukio ya tatu ya namna hiyo yametokea, hawakutuambia. Kwa hivyo ni wazi utaona kwamba tunachowaambia ni kwamba matokeo haya kwa sababu kama tukio la kwanza tungehusishwa, pengine la pili lisingetokea,
Okay.
au tungehusishwa la pili, pengine la tatu lisingetokea. Kwa hivyo ni wazi kwamba tunawaambia wananchi wa Galapo, linapotokea jambo la namna hiyo, hilo ni jambo la kipolisi. Kwa hivyo watujulishe na sisi tutachukua hatua.
Sawa, nashukuru sana.
Kinachoonesha hapo mwandishi ni kwamba kama yule mtoto asingefariki na ili pia tusingesikia. Ni jambo baya sana kwa kweli. Anyway, hatua za kipolisi pia tunaendelea nazo katika na hayo matukio mengine pia.
Pengine kwenye hayo matukio mengine hakuna kesi zozote ambazo zimefikishwa hapo katika jeshi la polisi.
Yaani ninachokwambia ni hivi, hayo kama ulivyosikia wewe na sisi baadaye tukasikia kwamba kumbe kuna matokeo mengine matatu ya namna hiyo yalitokea eneo hilo hilo.
Sasa ndio maana nikatoa wito basi wenyeji wa eneo hilo Gidamara, inapotokea jambo kama hilo watu waiambie polisi ili tuchukue hatua. Na ndio maana nakwambia pengine ile incident ya kwanza kama tungehusishwa, ya pili isingetokea na ya tatu isingetokea, kwa sababu moja ya kazi za upelelezi hizi pia tuna deterrence pia.